Maandalizi ya soka ni pande zote, vilabu vina nafasi yake na chama cha soka pia, lakini leo imegeukia upande mwingine na huu unawahusu waamuzi. Na hapa nikapata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha waamuzi Tanzania Joseph Mapunda. Kubwa nikataka kujua hali ya wanachama wa chama hicho. Hii ni kufuatia malalamiko ya wanachama kwenye mambo mbalimbali yakiwemo malipo na uchaguzi.
Tamko langu kwa wanachama wote wa chama cha waamuzi wa mpira wa miguu Tanzania, wafuate taratibu za kanuni, kwanza katiba na kanuni. Tunataka kupata haki au kudai haki kwa njia isiyo sahihi, bila kuzingatia katiba, bila kuzingatia kanuni. Na wapelekea lile swala lake au ombi lake kutaka lishughulikiwe na ngazi ambayo pengine amekwenda mbali mno. Tuna swala la mkutano mkuu wa chama cha waamuzi unafanyika Tanga. Ule mkutano tumeuahirisha kwa sababu ya uwezeshwaji, maandalizi yalikuwa bado hajakamilika. Kwa hivyo kuna maswali mengi kutoka kwa wanachama. Kwa nini umeahirishwa? Kwa nini umefanya nini? Ni wa kuniuliza ni mimi, sio ngazi ya juu TFF, sio ngazi ya juu kwenda kwa waziri. Kwa sababu ukienda kwa rais wa TFF bado atanipigia mimi. Eneo la malipo lilichukua nafasi, lakini baadaye niliwajibu kwamba watalipwa, na sikujibu mimi, alijibu mwenyekiti wa kamati ya waamuzi. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi. Kwa hivyo kuna kamati ya waamuzi, mwenyekiti wake ndugu yetu Chama ambaye yupo Kagera alijibu vizuri sana, mtalipwa. Na juzi ametuambia kwenye semina za tukiwa Dar es Salaam na waandishi na waamuzi wote, amewaambia mtalipwa, na kweli watalipwa. Hakuna atakayedhulumiwa. Karia hajafikia huko. Na kanuni.
Kuelekea msimu mpya wa mashindano ya soka katika ngazi mbalimbali, hapa namaanisha mwaka 2019 2020, nikataka kujua chama hicho kimejipangaje kuelekea msimu huu.
Umesema ndugu mwandishi kwamba malalamiko yalikuwa mengi msimu uliopita. Mimi kama mwenyekiti nasema nilikuwa nayasikia, si mengi, yamepungua sana malalamiko. Malalamiko yalikuwa miaka 4 iliyopita na mitatu labda hapa katikati, mpaka baadhi ya timu kudai waamuzi watakaochezesha Simba na Yanga watoke Zambia au Kenya. Ilifikia huko, lakini mwaka jana hakuna. Tumekwenda vizuri, tumemaliza ligi, watu wamechukua ushindi, wamechukua mahela zao, wamechukua sijui kikombe chao, tumemaliza ligi vizuri. Kwa hivyo mategemeo yangu na mwaka huu pia, lakini pia na waasa atakayefanya vibaya basi mamlaka husika, si chama cha marefari, tuna kamati nyingi, hawatawaachia, hawatafumbia macho, wafanye kazi kwa weledi. Tunasema michezo inalipa, michezo ni ajira, ukiharibu shauri yako.
Joseph Mapunda akaweka wazi mikakati ya chama hicho ili kuongeza idadi ya waamuzi vijana.
Hilo mpango wa FRAT kuweka waamuzi, kuongeza waamuzi vijana, hilo ndio lengo kubwa la TFF. Kila tukienda basi wanahimiza waamuzi vijana. Pale kwenye begi yangu nina kaburasha la waamuzi vijana ambalo mimi mwenyewe niliingia darasani. Kwanza nijibu kitaifa, ndio mpango ulioko TFF, waamuzi vijana. Hasinije kwangu Ruvuma. Waamuzi vijana tulifundisha Matogoro miaka ya nyuma. Tumefundisha London Sekondari, walifaulu. Tumekwenda kufundisha Mhalule Sekondari, hata moja hayupo. Tuanze kuwafuatilia wale waliofaulu na ada walilipiwa na TFF, wamepotea. Kwa hivyo Ruvuma tuna matatizo yetu wenyewe.
Mimi naitwa Shehani Msaina.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.